Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Linda.
Lakini ushaanza kujiuliza, hivi moyo unalindaje? Ni kama navaa POP hapa au bulletproof? Eh? Unavaa bulletproof hapa kifuani au unavaa POP? Unafanyaje kulinda moyo? Unafanyaje kulinda moyo wako?
Naepuka mawazo mabaya.
Jambo la kwanza ni kuepuka mawazo mabaya.
Amina.
Sema mawazo mabaya.
Mawazo mabaya.
Ndio maana Yesu alisema maneno haya.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Ya kwamba kuna watu wanaokubariki kwa vinywa vyao, lakini kwa mioyo yao wanakulaani.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana unatakiwa kuomba sana, maana huwezi kujua ni nani anakulaani kwenye moyo wake.
Amen.
Umeelewa? Kwa sababu ukweli wa mwanadamu upo kwenye moyo wake na sio kwenye mdomo wake. Halo?
Amen.
Na magonjwa yote ya mwanadamu yapo kwenye nini?
Ndiyo. Kwenye damu.
Kwenye damu. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna uhusiano kati ya moyo na magonjwa.
Ndiyo. Amen. Amen.
Umeelewa?
Amina.
Kuna uhusiano kati ya moyo na magonjwa.
Ndiyo. Amina.
Uhusiano ni mkubwa sana.
Ndiyo.
Ni rahisi sana mtu akishambuliwa kwenye moyo, damu yake inakuwa na magonjwa, damu yake inakuwa na vijidudu vya kumdhuru yeye.
Ndiyo. Amen.
Halo? Halo? Ndio maana ukaambiwa linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Amina. Ulinda.
Ninakufundisha juu ya maono na ndoto, lakini huwezi kuwa na maono mazuri kama huna mawazo mazuri.
Amina.
Ukiwa na mawazo mabaya, lazima utaona maono mabaya. Ukiwa na mawazo mabaya, lazima utaona ndoto mbaya.
Ndiyo.
Kwa sababu shetani atakachoangalia, anaangalia mawazo yako, alafu anayachukua yale mawazo yako anayaweka kwenye ndoto. Umeelewa?
Amen.
Eh?
Amina.
Kama unawaza ndugu yako aliyekufa, unawaza, shetani anafika pale anachukua huyu ni fulani, ehe, halafu na kwenye ule msiba, aha, kuna nani na nani walitoa heshima za mwisho, anatafuta mchawi. Mchawi anavaa sura ya yule ndugu yako aliyekufa kwa sababu unamwaza, alafu anavaa sura yake, alafu anakuja kwako, alafu unaanza kumwao, hey, nafuu ni fariji na mawazo sana, kumbe umekaribisha wachawi, kumbe umekaribisha jini.
Ndiyo. Ndiyo.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 13, soma.
Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku,
Katika mawazo, mawazo yanayotoka katika maono ya usiku, yani mawazo yanaleta maono ya usiku. Endelea.
hapo usingizi mzito.
Hapo usingizi, sio usingizi wa uchovu, usingizi wa mawazo. Kuna watu wana usingizi wa mawazo, anawaza we mpaka anaamua kusinzia.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Usingizi wa mawazo.
Uangukiapo wanadamu.
Uangukiapo wanadamu katika mawazo yao wanapata maono ya usiku, lakini katika usingizi.
Amen. Ndiyo.
Lakini kumbuka, usingizi hajalala tu vizuri, amelala kwa mawazo.
Amen.
Halo, halo, mtu analala kwa mawazo.
Amina. Amen. Ndiyo.
Yale mawazo yakiwa mabaya, lazima utapata maono mabaya.
Amen.
Hivi tuko pamoja?
Amina.
Nataka leo uombee mawazo yako.
Amen.
Yesu akupe mawazo mazuri na ukemee mawazo mabaya ambayo yanakusababishia mandoto mabaya.
Amina. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wangapi wanataka kuota maono mazuri? Unawaza nini? Halo?
Amen.
Mama mmoja aliwahi kuona anagombana na mume wake kila siku.
Ndiyo.
Ambe nini? Tena ilikuwa ni kule Dar es Salaam.
Ndiyo.
Wanagombana alafu ni watumishi. Amen.
Amen.
Wanajua kuniambia bwana, sasa kwani msaidie mwenzako, mtumishi mwenzako huyu, nini shida? Anasema bwana, mimi kila nikilala tu namuona yuko na mwanamke.
Ndiyo.
Tena yule mwanamke ananifokea kweli kweli.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Ni kweli
Ndiyo.
aliwahi kumkamata mume wake.
Ndiyo.
Lakini sasa tangu kipindi hicho yeye anaona hicho hicho tu.
Ndiyo.
Unajua kuna kumeza mtu kwa njia ya mawazo.
Ndiyo.
Alafu unasema umemuota, kumbe hujamuota, ni mawazo yako.
Amen.
Muwaza mzungu fulani, unamchukua, unamweka kwenye akili, usiku unamuota. Ndio maana saa nyingine wajakosea.
Ndiyo.
Usiku sijalala na kuwaza tu wewe.
Ndiyo.
Sasa yale sio maono, yale sio nini?
Sio maono.
Ni mawazo.
Ndiyo.
Tofautisha maono
Na mawazo.
na mawazo.
Amen.
Umeelewa eh?
Ndiyo.
Wewe ulikuwa unamuwaza ndio maana ukamuota.
Ndiyo.
Maono ni kitu ambacho ulikuwa hujakiwaza wala hujakitarajia wala hujategemea wala hujajipanga, lakini ghafla ukaona.
Ndiyo. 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 Amina.
Ndio maana ya maono. Sio na mambo unaolala nayo unayafikiria we, ukilala usiku tena unasema umeona.
Amen.
Sio umeyaona, umeletewa mawazo yako.
Amen.
Tofautisha kuona na kuletewa mawazo yako mwenyewe.
Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Utafiti nilio nao, amen, ukiangalia vizuri,
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
natoa tu mfano, natoa tu nini?
Pana.
Mfano. Ukiangalia vizuri, watu wanaota mandoto ya majini mahaba muda mrefu anawaza mapenzi, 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 mapenzi.
Ndiyo.
Na kama hawazi basi ndio huwa anafanya hicho hicho.
Ndiyo.
Sasa lazima kile kitu kikufuatilia kwa namna hiyo hiyo, kwa sababu ndicho unachowaza, huwazi kitu kingine. Mbona umetulia sana hapo?
Amen.
Mbona umekaa kimya sana hapo? Kuna mtu amekuloga? Kama hujalogwa piga makofi na vigelegele.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuna wengine wanasema majini mamba, sio majini mamba, ni mawazo.
Ndiyo.
Anawaza hicho kitu, anawaza hicho kitu, yaani kinamtesa, anawaza, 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 anawaza. Anamvuta mwanaume fulani, anamvuta, anamvuta kwa mawazo, anamvuta kweli kweli.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Alafu unamvuta kwa kumwazia mabaya. Yale mawazo yako yanaweza akatumika. Umeelewa eh?
Amen.
Yale mawazo yako yanaweza kutumika hata kama umeokoka. Ndio maana lazima kuwa makini. Kuwa nini?
Makini.
Lazima kuwa makini kweli kweli na kitu kinachoitwa maono au ndoto.
Amen.
Ndio maana ndani ya kanisa haturuhusu ruhusu hovyo hovyo kila mtu aseme maono yake na ndoto zake, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakatukoroga kweli kweli.
Amen. Ndiyo. Amen.
Hivyo umenielewa sawa sawa?
Amina.
Mtu anaweza akasema ameona maono, ndoto, kumbe ni mawazo yake tu mwenyewe.
Ndiyo.
Halo? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kabisa maono na ndoto lazima ziwe za kweli.
Amen.
Na nani anayejua kwamba ni za kweli? Ni nani anayejua kwamba ni za kweli? Kuhani wa madhabahuni ndio anaweza kujua.
Amen.
Mimi nikikuangalia tunaanza kujua ni mawazo yako au umeona kweli au umefanya. Ndio maana lazima maono yako yapeleke kwenye madhabahu.
Amen.
Sema tena amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Nataka Yesu akufungue kwenye eneo la ndoto na maono.
Amen.
Lakini huwezi kufunguliwa kwenye ndoto na maono kama una mawazo mabaya.
Ndiyo.
Mawazo mabaya yanaweza kubadilisha ndoto zako na maono yako.
Amen.
Hivi tuko pamoja?
Amina.
Haijalishi nitakupa mistari ya Biblia mingapi, haijalishi nitakuhubiria muda gani, lakini pointi ni hii moja: badilisha mawazo yako yawe mazuri ili uone maono mazuri. Tumeelewana sawa sawa?
Amen.
Mfungua Danieli sura ya 4 mstari wa 5. Danieli sura ya 4 mstari wa 5.
Nikaota ndoto iliyonitia hofu.
Nikaota ndoto iliyonitia hofu. Yaani aliota ndoto Danieli iliyomtia hofu.
Hofu.
Endelea.
Mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu.
Mawazo aliyokuwa nayo yeye mwenyewe kitandani pake.
Ndiyo.
Mawazo aliyokuwa nayo yeye mwenyewe kitandani pake yalimfanya kuota ndoto iliyomtia hofu.
Ndiyo. Ndiyo.
Endelea.
Na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha.
Ehe. Na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha.
Amen. Amina.
Mawazo yanaweza kumfanya mtu asile.
Ndiyo.
Mawazo yanaweza kumfanya mtu anakula chakula ashibi.
Ndiyo.
Mawazo yanaweza kumfanya mtu hata kupoteza ufahamu.
Amen.
Mtu akiwaza, wewe nani? Ah, unaniita. Alikuwa hayupo. Mawazo.
Amen.
Alo.
Amen.
Ndio maana uliokoka hutakiwi kuwa na mawazo, unatakiwa kuomba.
Amina.
Asu, kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Yaani badala ya kuweka mawazo, omba. Yale mawazo yaondoe kwa njia ya maombi.
Amen.
Uombe, uombe, uombe. Daktari umeenda kupima, daktari amekwambia bwana una ukimwi. Wewe unaanza kukaa na mawazo, yaani ukimwi unaua. Ukimwi, ukimwi. Tena nasikia ukimwi ukipata na corona ndio inaenda haraka haraka. Kwa unakuwa na mawazo. Halo. Wewe badala ya kusema na kemea pepo la ukimwi halipo kwangu na likataa kwa jina la Yesu, unaanza kuwaza.
Ndiyo.
Unaanza fanya nini?
Kuwaza.
Matokeo yake ni mawazo yanaanza kukudhoofisha. Unashangaa mbavu, kiuno, kosa hamu ya kula, mawazo.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ondoa mawazo mabaya na mawazo ya hofu yaondoe kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Ninaamuru Yesu akufungue sasa.
Amina.
Ninaamuru Yesu akufungue sasa.
Amen.
Ninaamuru Yesu akufungue sasa.
Amen.
Ondoa mawazo mabaya.
Amina.
Ondoa mawazo ya hofu.
Amen.
Ondoa mawazo ya wasiwasi.
Amen.
Shetani anachofanya, anakutangulizia mawazo ya hofu, na akishakupa ile hofu ukaiwaza sana, inatokea.
Ndiyo. Amen.
Inafanya nini?
Inatokea.
Inafanya nini?
Inatokea.
Ile hofu inaleta matunda, inatokea kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Ya kuiruhusu ile hofu itawale. Halo, nataka Yesu akufungue leo.
Amen.
Nataka Yesu akufungue leo.
Amen.
Ubomoe kila mawazo yaliyo mabaya, yaondoke kwako, yakuachie kabisa, yakuachie kabisa.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Ndio maana hata kuna watu wengine wanaomba wajibiwi kwa sababu ya mawazo mabaya. Au unataka kuamini? Nikupe andiko
Amen.
kwamba huwezi kujibiwa kwa sababu ya mawazo.
Ndiyo.
Ukiwa na mawazo mabaya upokee hata majibu ya maombi.
Amen.
Fungua kitabu cha Zaburi, twende nikupeleke hapo. Anasema kama ningaliwaza uovu usingenijibu.
Ndiyo. Amen.
Tengeneza mazingira ya uwepo wa Yesu maishani mwako.
Mwa. Amen.
Ukiangalia DVD unaangalia labda ya nyimbo, ukifungua labda channel unafungua za mahubiri. Amen.
Amen.
Ukisikiliza redio, amen, sio mbaya.
Amen.
Amen, sio mbaya. Sikiliza hata mahubiri, sikiliza nyimbo. Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa wewe unataka Yesu aseme na wewe, saa zote unasikiliza nani? Nini?
Yes.
Eh? Afu Bongo Flava kuna nini inaitwa? Halo?
Taarabu.
Halo?
Amen.
Sukari.
Mm.
Halo? Sasa sijui sukari imefanyaje?
Amen.
Sikanunue dukani. Wewe sukari imefanyaje? Sikanunue dukani kule. Hamna dukani sukari. Imeisha. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mtu amejaa masukari tu kichwani. Ukimwambia fungua Biblia hajui kufungua Biblia, lakini sukari anaimba yote sukari.
Ndiyo.
Halo? Yanachekesha lakini yanaumiza
Sana.
na hayafurahishi.
Kabisa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lazima ujifunze kutulia.
Amina.
Huwezi ukavuta uwepo wa Yesu wewe saa zote ni changanyikeni. Utafikiri unashuhudia, hata kushuhudia ni ushuhudie.
Ndiyo.
Lazima ujifunze kukaa katika utulivu.
Amina.
Biblia inasema mwana hakai nyumbani.
Ndiyo.
Mtumwa hakai nyumbani, bali mwana hukaa nyumbani siku zote.
Ndiyo. Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Utafikiri machinga, hata umachinga wenyewe uuzi, hata viatu uuzi.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
We makini.
Amen.
Kuna kipindi nishawafundishaga sana wanangu, si ndio?
Ndiyo. Amen.
Nishawafundisha sana.
Ndiyo.
Mimi sina rafiki.
Amen.
Ukiona na urafiki na mtu labda ni kwa ajili mambo ya kikanisa au ya kihuduma.
Ndiyo. Amen.
Full stop.
Amina.
Sina urafiki bwana, vipi best, hali nzuri. Vipi tukutane pale hotelini, vipi tunywe hata soda pale. Hamna huo urafiki.
Mm.
Unatoka wapi? Na watu wana mashoga, shoga, shosti, shosti, shoga. Nani si mwingine anaitwa? Halo?
Amen.
Lazima uwe makini.
Amina.
Unataka kuwa na maono mazuri, badilisha staili yako na namna ya kuishi kwako.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Jifunze. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kuna vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo.
Lazima ujue namna ya kujitakasa na namna ya kuenenda ili uwe na maono mazuri, ili uwe na ndoto nzuri.
Amen. Amina. Amen.
Lazima katika maisha yako ujifunze namna ya kuishi. Mtu aliyeokoka lazima awe tofauti na watu wengine. Sio tofauti mwili au tofauti mavazi tu au tofauti nywele tu au tofauti viatu tu. Hapana, lazima kuwe na tofauti ya staili ya maisha unayoishi. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Halo. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Unajua ngoja nikusaidie kitu.
Ndiyo.
Maisha yako ni ya kwako.
Ndiyo. Amina.
Ukianza kuishi maisha ya watu utachanganyikiwa duniani.
Ni kweli.
Utaanza kuota mvi na una miaka 30.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tumeelewana sawa sawa?
Ndiyo.
Jifunze kuishi katika namna nzuri ya kuvuta uwepo wa Yesu.
Amen.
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 Ndio maana unashangaa watu wengi wanashindwa kukaribisha hata mtu kuja madhabahuni.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu ulishatengeneza urafiki, hauna userious. Lakini kama una userious, hata siku ukimwambia wewe mtu hii shida yako hii utasaidika pale madhabahuni, twende nikupitie. Sasa huyu jamaa atajaye kunisemesha, itakuwa kweli, itakuwa serious.
Ndiyo.
Lakini sasa kila siku mnapiga tena, sasa wanapiga stories za waganga na unasema ana nguvu, ana nani, ana dawa, ana dawa.
Amen.
Yani, alafu bado unasema wewe twende maombi, wakati uko unapigania stories za waganga na unasifia kwamba huyo mganga ana dawa nzuri. Halo?
Amen.
Alafu unataka mwenzako aokoke, anaokokaje?
Ni ngumu.
Anaokokaje sasa?
Hawezi okoka.
Anaokokaje kwa mfano?
Ni ngumu sana.
Anawezaje kuokoka? Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu katika maisha yangu.
Toa sauti, sema Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu katika maisha yangu. Ahadi zako na nguvu zako ni nyingi maishani mwangu.
Ahadi zako na nguvu zako ni nyingi maishani mwangu.
Bwana Yesu, ninakataa kila mawazo mabaya maishani mwangu, ili kwamba nipokee maono mazuri, ndoto njema kuanzia sasa.
Ee Bwana Yesu, ninakataa kila mawazo mabaya maishani mwangu, ili kwamba nipokee maono mazuri, ndoto njema kuanzia sasa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, unitendee sasa, niwe na mawazo mazuri, niwe na maono mazuri.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, unitendee sasa, niwe na mawazo mazuri, niwe na maono mazuri.
Ninavunja vunja kila mawazo mabaya, kila fikra mbaya ninabomoa.
Ninavunja vunja kila mawazo mabaya, kila fikra mbaya ninabomoa.
Bomoa kila mawazo mabaya, yaondoe kabisa katika maisha yako. Ondoa mawazo ya mauti, mawazo ya kimizimu, mawazo ya magonjwa, mawazo ya kufa, yakatae kabisa. Mwambie Yesu utawale. Ninavunja kila mawazo mabaya, ninavunja kila mawazo mabaya katika maisha yako, ninavunja mawazo mabaya. Kila wazo baya naliondoa katika maisha yako. Wazo la kifo, wazo la magonjwa, ninaliondoa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilicho kibaya wewe unapowaza sio suluhisho. Ninakutangazia kwa jina la Yesu. Yesu afute kila mawazo mabaya kwako. Yesu akuondoe kabisa katika kila nira ya mawazo. Ninabomoa kila ngome, ngome za mawazo, mawazo mabaya, mawazo ya kichawi, mawazo ya magonjwa, mawazo ya umasikini, mawazo ya hiyo kansa, mawazo ya hiyo presha. Ninakutangazia, pokea sasa kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.